Hatimaye mbunifu wa viatu Amina Muaddi amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kuzuka tetesi kwamba amechepuka na boyfriend wa Rihanna ambaye ni A$AP Rocky na kusababisha wawili hao kuachana. Tetesi ambazo tayari zimekwisha kanushwa na watu wa karibu. Na yeye sasa ameamua kufunguka kwa sababu ni jambo ambalo limesababisha watu wamfikirie tofauti. Kupitia Insta story, Amina ameandika, mara zote niliamini kuwa uongo usiokuwa na msingi wowote kwenye mitandao ya kijamii hauhitaji majibu au ufafanuzi, hasa ule wenye uovu. Awali nilifikiria kuwa udaku huu feki uliotengenezwa kwa madhumuni ya maksudi ya kuharibu usingetiliwa maanani. Hata hivyo, katika saa 24 zilizopita nimekumbushwa kuwa tunaishi kwenye jamii ambayo ipo haraka kuzungumzia mada bila kujali msingi wake wa ukweli na kwamba hakuna kitu ambacho hakifikiwi, sio hata katika nyakati nzuri na zinazosherehekewa katika maisha ya mtu. Kwa hiyo inabidi niongee, maana hii haijanilenga mimi tu, lakini ina uhusiano na watu ambao nina heshima na upendo mkubwa kwao. Wakati Ri akiendelea na maisha ya utulivu na ujauzito wake unaovalishwa vizuri zaidi, na mimi nikirejea kwenye mambo yangu, namtakia kila mmoja weekend nzuri ya Pasaka. Kwa hiyo haya ndio majibu yake Amina. Kama ambavyo umemsikia, hajaenda direct sana kusema zinasema sio kweli, mimi na A$AP Rocky hatujafanya kitu kama hicho na nini, lakini alivyoongea amekanusha kwa kusema kwamba watu siku hizi wanaamini sana vitu ambavyo havina msingi wowote, kwamba hiyo ndo dunia tunayoishi leo. Kitu kikisambaa tu mtandaoni, basi watu wanaanza kuingia katika mjadala ambao hawajafuatilia kama una ukweli ama ni uongo. Kwa hiyo ameamua kusema hivi kwa sababu kama angekaa kimya watu wangemuelewa tofauti, japokuwa tayari watu wa karibu kupitia TMZ wamekanusha kwamba Rihanna na A$AP Rocky wako vizuri kabisa, 100% yaliyosemwa ni uongo mkubwa. Kwa upande wa Rihanna na A$AP Rocky sidhani kama wataongea chochote. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.